Tarehe 21 mwezi wa 5 2018, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza haja kwa ubalozi wa Tanzania nchini Canada, ambao pia unaiwakilisha Tanzania nchini Cuba, kuitilia mkazo sera ya diplomasia ya uchumi, hasa katika sekta ya viwanda ambayo ndiyo kiu ya Tanzania. Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Canada ambaye pia anaiwakilisha Tanzania nchini Cuba, Alfayo Kidata, aliyefika Ikulu kumuaga rais pamoja na kujitambulisha ikiwa tayari kuelekea katika kituo chake cha kazi. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimeweka kipaumbele na mikakati maalum katika kuimarisha sekta ya viwanda katika kukuza uchumi wake. Ameeleza kuwa uhusiano na ushirikiano kati ya Cuba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wa siku nyingi ambao uliasisiwa na viongozi wa taifa hilo akiwemo marehemu Fidel Castro na marehemu Julius Kambarage Nyerere pamoja na marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Naye balozi wa Tanzania nchini Canada ambaye pia anaiwakilisha Tanzania nchini Cuba, Alfayo Kidata, ameeleza namna ya nchi ya Canada na Cuba jinsi zilivyokuwa na uhusiano na ushirikiano madhubuti na Tanzania ambao unapaswa kuimarishwa. Balozi Kidata amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa atafanya juhudi za makusudi katika kuhakikisha mashirikiano kati ya nchi hizo na Tanzania yanaimarika, ikiwa ni pamoja na kuitangaza azma ya Tanzania katika kuimarisha uchumi wa viwanda pamoja na kutafuta wawekezaji katika sekta hiyo. Sambamba na hayo, Balozi Kidata amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa ataitangaza vyema Tanzania katika sekta ya utalii. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.